Ndugu mtazamaji MC Msangi TV, kama unavyoweza kuona kuna mabasi mawili ya Al Said na sisi tukiwa tumetokea eneo la kule Ifakara tukiwa tunaelekea jijini Dar es Salaam, lakini hawa ndugu zetu wametokea Dar es Salaam wanaelekea Ifakara. Tumekutana hapa eneo ile ambalo gari letu limeleta usumbufu kidogo, itilafu kwenye mashine kule kwenye injini. Kwa hiyo tuko hapa mpaka sasa hivi hatujui nini hatima yetu. Tumejaribu kuwapigia Sumatra, Sumatra hawapokei. Tumempigia kamanda wa polisi, kamanda wa polisi hapokei. Tumemtafuta bwana Bernard Kashindi, afisa wa TAKUKURU, naye mpaka sasa hivi majibu hakuna. Hatima ya safari yetu bado hatujaifahamu, lakini tunaendelea kuomba Mungu at least ikifika saa 12 tuweze kupakia gari yote itakayotokea mbele yetu ili tuweze kufika Dar es Salaam. Na kama huyu mwandishi anayenichukua hivi sasa hivi anafanya kazi na anatakiwa kesho awepo ofisini, lakini mpaka sasa hivi hajui nini kitachotokea katika ajira yake. Ndio usafiri wetu wa Tanzania ulivyo, ambao hauaminiki kabisa kwamba tutafika au hatutafika. Safari ni hatua. Ajali ndogo imetokea pale, mtoto amedondoka mpaka chini kabisa. Ndugu mtazamaji, kama unavyoona mtoto anazidi kwenda kule kwenye mto, na mto ni mkubwa, una mamba.
Mtoto gani?
Ameteleza mtoto. Hii ni ajali ndani ya ajali. Kwa tafadhalini ndugu abiria, basi tujaribu kwa vizuri, kwa sababu eneo hili sio zuri sana, sio rafiki, kuna nyoka na wanyama wa hatari, lakini ndio gari limekwama ambako hatukupaweza kupategemea. Asante sana ndugu mtazamaji, tuendelee kuwa pamoja katika MC Msangi TV.